Mjumbe wa kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga Alex Ngai akizungumza nasi.
Sawa.
Huku hali ya hewa ni nzuri kabisa, kukavu. Hali ya hewa huku ni nzuri kabisa, hakuna dalili wala habari ya mvua ndugu yangu.
Safari yenu ilikwenda vizuri jana, mmefika, nimeona pia na timu imeweza kufanya mazoezi baada ya kufika, mmekwenda sawa sawa?
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tulifika salama kabisa. Fika majira ya saa 11 jioni kwa saa za hapa Algiers, Algeria, ambapo nadhani ni kama mida ya saa 1 hivi jioni kwa saa za Tanzania. Crew nzima iliyokuja huku iko salama kabisa. Tumegawanyishwa gawanyishwa kwenye hoteli tofauti tofauti kutokana na wingi wa watu, lakini mshukuru Mwenyezi Mungu, watu wote mpaka asubuhi hii tumeamka salama, hakuna taarifa yoyote mbaya.
Okay.
Sawa, timu imefanya mazoezi jana, lakini kwa kuna taarifa kwamba mechi ya hapa baada ya kumalizika Aziz Ki aliumia na kwa kuna taarifa kwamba huenda akakosa katika mechi hiyo ya huko. Vipi taarifa zake zikoje za Aziz Ki?
Mpaka sasa hivi, sababu sasa hivi mimi ndo naelekea kwenye hoteli ya team, the Legacy Luxury Hotel team tulipoiweka, kwa sababu tuna kikao mida ya saa 5. Mpaka sasa hivi sina taarifa yoyote ya mtu ambaye ni majeruhi ambaye atakosa mchezo wa kesho. Nadhani labda baada ya kufika nitakapopata taarifa nzima tutaendelea kujulishana, ila kwa ufupi tu watu wote wako sawa.
Sawa, hali ikoje? Hali ya timu manake baada ya kufika najua safari imekuwa ndefu kidogo, lakini ndege ile kubwa mmekwenda vizuri. Hali ya wachezaji umepata nafasi labda kuzungumza nao wakati mko safarini, mnazungumza lugha moja. Kwa hiyo mara nyingi umekuwa unasema ushindi, ushindi, ushindi. Vipi safari hii?
Kwa kweli maji kutokana na matokeo yaliyotokea jijini Dar es Salaam ambayo hata sisi wenyewe hatukuyatarajia, kiukweli yalitushtua kutokana na ubora wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Lakini ila wakati tunazungumza na wachezaji baada ya ile mechi ya Dar es Salaam na safari nzima tulipoianza jana mpaka kufika hapa, watu wote wako kwenye hali nzuri kabisa ya kuweza kupambana kupata matokeo, kwa sababu kutokana na matokeo yaliyotokea hakuna jambo lingine lolote ambalo linalotarajiwa tena zaidi ya kupata matokeo. Wananchi wapenzi na wanachama wa Dar es Salaam Young Africans wanahitaji kuona klabu yao ikiwa bingwa wa CAF Confederation Cup. Kwa hiyo hakuna jambo lingine zaidi ya wachezaji wenyewe kujitoa, na wao wenyewe ni kwamba wametuthibitishia kwamba ilitokea ni bahati mbaya, makosa madogo yalifanyika wakatuadhibu. Basi na sisi wenyewe ni kwamba tunaamini kabisa USM Alger wanafungika. So naamini vijana wangu wataweza kufanya jambo ambalo litakuja kuiletea sifa kubwa zaidi klabu yetu baada ya mechi ya kesho.
Motisha zimeendelea kama kawaida, kwa sababu hapo kulikuwa na pesa za kutosha tu za motisha. Vipi kwa sasa huko ambako mpo?
Na sisi mara nyingi sana huwa tunatoa bonus zetu kulingana na matokeo ya jumla, maanake ni mechi mbili. Maanake hapo tunazungumzia hapo ni bonus ya ubingwa. Umeona, alafu na kuna bonus ya kuwa mshindi wa pili. Kwa hiyo sisi mipango yetu kila kitu imeenda sawa, na nadhani kwa vile vile hakuna kilichobadilika. Kinachohitajika ni ubingwa. Kwa sasa hivi hakuna lugha nyingine tunayoweza kuizungumzia zaidi ya ubingwa.
Bana, sisi tukushukuru sana bwana. Tukushukuru sana kwa kuweza kuungana moja kwa moja kutokea hapo Algeria, na tuwatakie kila la heri pia katika maandalizi yenu ya mwisho mwisho kuelekea mechi ya kesho.
Asante sana Abdulmajid, asante sana.